Wallahu jalla wa ala, na Allah aliyetukuka, amarana, ametuamuru, fi kulli rak'atin fi sala, katika kila rak'a katika sala, an naqula, tumuombe kwa kusema ihdina sirata almustaqim, tuongoze sirati mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Na siratu mustaqim ni Qur'an na Sunna. Juu ya Qur'an Allah akasema hadha sirati mustaqima, na juu ya Sunna Allah anasema wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kwa sirat mustaqim ni kitab, sirat mustaqim ni sunna. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka ni kwenye kitabu, tuongoze njia iliyonyooka katika sunna. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umewaneemesha juu yao, umeneemesha juu yao. Hawa wanakusudiwa masahaba, hawa ni masahaba ndio walioneemeshwa juu yao. Hakuna ambaye atasema katika umma huu wa Muhammad alayhi salatu wassalam yuko ambaye ameneemeshwa na Allah neema kubwa kuliko yule ambaye kwamba ameneemeshwa na Allah akamuona Muhammad alayhi salatu wassalam na akamwamini Muhammad alayhi salatu wassalam na akafa juu ya imani hiyo. Hakuna aliyeneemeshwa neema kubwa akamshinda huyu, la kana wala yakun, haikutokea wala haitotokea. Akapatikana mtu akawa ameneemeshwa na Allah neema kubwa akashinda neema walioneaba walioishi na Rasuli alayhi salatu wassalam. Ndio maana mmoja katika masalaf alikuwa akiwaambia masahaba, nyinyi mmetuzidi kitu kimoja tu, kule kumuona kwenu mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Lakini kama ni ibada, na sisi kadhalika tuna jiddia na jitihadi katika ibada. Utakosema hawakupatikana katika waliokuja baada ya masahaba ambao walisimama kitambo kirefu usiku kuswali? La, walikuwepo. Hawakuwepo ambao kwamba walikuwa wakishinda na saumu mara kwa mara? Walikuwepo, lakini wanaweza wakapata ujira wa mmoja katika masahaba aliyemuona mtume alayhi salatu wasalam? La, haiwezekani. Na ndio maana akasemaje Rasuli alayhi salatu wasalam, mmoja wenu lau angelitoa mfano wa mlima wa Uhudi dhahabu, asingeweza kufikia kibaba cha mmoja wa masahaba cha dhahabu. Yeye huyu katoa mlima dhahabu mfano Uhud, huyu sahaba akatoa kibaba cha dhahabu. Aliyetoa kibaba au nusu ya kibaba, fadhila zake daraja zake ni kubwa sana. Kipi kimewapelekea wakapata daraja hii? Neema ya Allah ya kumwona Muhammad alayhi salatu wassalam, kule kumwona kwake tu kwa macho na kuishi naye na kumwamini na kukaa akafa juu ya imani hiyo. Kwa hiyo hakuna walioneemeshwa na Allah kama masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba wa Mtume alayhi salatu wasallam hawawi sawa na masahaba wa yeyote katika manabii na mitume wa Allah waliotangulia. Haiwezekani. Mchukue nabii, wachukue masahaba wake, kisha wachukue masahaba wa Muhammad alayhi salatu wassalam, kisha leta muqarana, uwiano, compare baina ya hawa na hawa, la tara nisbatan abada, wanasema ulama. Huwezi ukapata nisba yoyote baina ya masahaba hawa na masahaba hawa abadan. Wawe ni masahaba wa Nuh, Nuh ambaye yupo katika ulul azmi min ar-rusul, au masahaba wa Ibrahim, Ibrahimu ambaye yupo katika ulul azmi min ar-rusul, au masahaba wa Musa, Musa ambaye yupo katika ulul azmi min ar-rusul, au masahaba wa Isa ibn Maryam al-Batul ambaye na yeye yupo katika ulul azmi min ar-rusul. Hawawezi kuwafikia masahaba wa Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wassalam. Na ndiyo maana ya aya ya Allah tabaraka wa taala, kuntum khayra umma Ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum. Nyinyi mmekuwa ni umma bora, ukhrijat linnas, umma ambao umetolewa kutoka kwa watu wote. Kwa sababu neno nas wanasema ulama katika hii aya ni lafdhun am yashmalu an-nasa jami'an. Kwa hiyo huambiwa masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam hawa ni bora ya watu, min ladun Adam, tangu Adam, ila an yarisa Allahu al-ardha wa man 'alayha, mpaka pale Allah atakapoirithi ardhi na vilivyomo. Huwezi kupata masahaba watakaowazidi masahaba wa Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wassalam. Hawa hawa wanaodharauliwa na mashia hawa, kina Abu Huraira, kina Abu Bakar as-Siddiq, kina Umar al-Faruq, kina Uthman ibn Affan, hawa ni khaira umma ukhrijat linnas. Dhahiri eh? Kwa hiyo hakuna walioneemeshwa na Allah neema kubwa kama hawa masahaba. Kwa hiyo ukimsali wewe katika kila rakaa watakiwa umuombe Allah akuongoze njia iliyonyooka kitabu, akuongoze njia iliyonyooka sunna, akuongoze kufahamu hicho kitabu na hizo sunna kwa ufahamu walioneemeshwa na Allah masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anhum ajma'in. Ndio ile inaitwa manhaju salaf, mfumo wa wema waliotutangulia katika Qur'an, katika sunna, katika ibada, katika aqida, katika muamala, katika suluk, katika akhlaq, katika da'wa. Haya wanayasema ulama. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umewaneemesha juu yao. Wa hum ahlul ilmi wal amal, hawa ndio watu wa ilmu na matendo, elimu na matendo. Mayahudi walikuwa na ilmu bila ya matendo, Manasara walikuwa na matendo bila ya ilmu. Masahaba wa Rasuli alayhi salatu wassalam wana ilmu na wana matendo. Hawa wameneemeshwa na Allah.